Kutembelea na kufanya dua maalum kwenye kaburi la hayati Abeid Aman Karume. Ni muhimu mno kwenda kufanya dua hii kwa muasisi huyu mwenye historia kubwa na Zanzibar, lakini historia yake na Simba Sports Club ni katika vitu ambavyo haviwezi kufutika na haviwezi kusahaulika. Kwa faida ya vijana wa mwaka 2000, jina la Simba Sports Club lilitolewa na hayati Abeid Aman Karume. Wakati huo tunaitwa Sunderland, yeye akashauri tuitwe Simba Sports Club na wengine wakaitwa Chura. Lazima twende tukamwombee dua pale na tumweleze kwamba tupo katika ardhi yako, tunataka ubingwa wa Afrika. Hili ni jambo muhimu mno na tayari maandalizi yameshaanza kufanyika. Lakini kama ilivyo kawaida yetu, tunapokuwa na jambo kubwa lazima tuombe msaada kwa Mungu. Kwa hiyo tarehe 23 hiyo, baada ya kufanya dua kwenye kaburi la hayati Abeid Aman Karume, tutakwenda kutoa msaada kwenye vituo vya watoto yatima. Tutawajulisha baadaye majina yao. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba ya hamasa kwa upande wa Zanzibar. Hii siku ya tarehe 22 ya uzinduzi tutakuwa na mabodaboda ambayo yanaongoza msafara wetu, alafu vikundi vya ngoma vitakuwa vinafuatia nyuma pamoja na gari kubwa la matano. Yani itakuwa ni unyama mwingi sana siku hiyo ya tarehe 22. Baada ya kusema hayo, wakati tunatangaza mechi mwanzoni tuliweka wazi sare yetu ya kuvaa siku ya mechi. Msimamo wetu unabaki ni ule ule. Kila mwana Simba atakayekuja uwanjani tarehe 25 aje amevaa jezi nyekundu. Tunasisitiza tena, kila mwana Simba atakayekuja uwanjani aje amevaa jezi nyekundu siku hiyo. Na hili ningependa kuwakumbusha tena zaidi wa Zanzibar, usije na jezi yako ya timu ya taifa, njoo na jezi nyekundu ya Simba Sports Club. Kama huna nyekundu ya Simba, vaa nyekundu yoyote ile, ili mradi nyekundu. Tunataka rangi siku hiyo iwe ni moja tu, iwe ni rangi nyekundu. Lakini kwenye tiketi niwahimize na kuwasisitiza ndugu zangu, tununue tiketi mapema. Tiketi 15,000 ni chache mno kwa mechi ya fainali. Na jambo moja tutajaribu kulifanya ili binafsi tunalichukua, jaribu kuzungumza na makampuni ambayo yanasafirisha watu kwenda Zanzibar, watupunguzie nauli walau kidogo, ili wanasimba tupate tahfifu ya kwenda Zanzibar. Na wale ambao wana vyumba, wana mahoteli Zanzibar, msipandishe bei, acheni bei ile ile ili wanasimba waweze kuafford na kuja kwa wingi siku hiyo. Na kama kuna mtu yuko Zanzibar ana nyumba yake, ana apartment yake, ana hoteli yake, anataka wanasimba wafikie kwa bei nzuri, basi tuwasiliane. Mimi nitalitoa hilo tangazo bure kwenye kurasa zangu za kijamii, wanasimba waende wafikie hapo, lakini bei iwe reasonable. Tunataka watu wapate unafuu wa kwenda kumuona mnyama anachukua ubingwa wa Afrika. Na ndugu zanguni niwaambie, mwaka huu tumeingia fainali, haitajirudia tena kama mwaka 93. Yaani tusubiri miaka mingine 30 kuingia fainali. Tumeingia fainali mwaka huu, Tunataka haya yawe ndiyo maisha yetu. Kama tulivyoingia robo fainali, hayo yakawa ndiyo maisha yetu kwa miaka 7 mfululizo, tukawa tu tunacheza robo fainali, na kwenye fainali tunataka hivyo hivyo kila mwaka tuwe tunacheza robo, tuwe tunacheza nusu, tuwe kumradhi, nani ananichezea huyu? Kila mwaka tuwe tunacheza fainali, na hilo linaweze, mnaweze msiniamini hivi sasa, lakini tulivyoingia robo fainali ya kwanza mkasema fluke, mwaka huu Simba toboi, mwaka uliofuata Simba kaingia tena robo fainali, na baada hapo ikawa ni robo fainali, robo fainali, robo fainali mpaka hivi sasa. Na sasa tumeingia fainali. Tukitoka hapa, kituo kinachofuata mwakani tukiwa hai ni fainali tena, mwaka unaokuja ni fainali tena. Hiyo ndiyo standard yetu tunaiset Simba Sports Club. Sasa nipokee maswali ndugu zanguni, tupate manne hivi, baada hapo tuagane. Ehe,
Naam, kwa majina naitwa Ali Thabit.
ndiyo Ali Thabit,
Nipo kwenye Mbodipo Blog. Kwanza mimi nawapongeza wanasimba kwa kuweza kufika fainali, lakini pia kwa kuweza kukubaliana na tokeo la CAF kwenda Amani huko Zanzibar.
asante sana.
Mimi nataka tu nifahamu kitu kimoja. Je, kwa mfano ikitokea mwana Simba yeye anahitaji kurudishiwa fedha zake, mnafanyaje? Kwa sababu uongozi ndio ambao mmekaa na kujadili, lakini wanachama na waliokata hizo tiketi hawajapewa fursa ya wao kutoa maoni yao kama warudishiwe ama wasubiri mpaka hiyo Simba Day. Na swali la mwisho, katika Simba hii kutokana na namna jinsi ilivyo, kama kuna figisu figisu hivi zimefanyika ili hii ngoma isipigwe lupaso kwa Mkapa.
Sawa.
Je, katika figisu hizi pengine kuna miongoni mwa watu wapo ndani ya Tanzania wamechangia kwa namna moja ama nyingine?
Swali jingine? Ndio.
Kwa upande wa RS Berkane ni kama wamefurahi sana hii mechi kwenda Zanzibar. Wao ni moja kati ya ndoto yao kwenda kucheza na nyinyi pale Zanzibar. Huenda kwao ni advantage. Kwenu nyinyi kama Simba, wao kutumia uwanja wa New Amaan Complex kama faida, kwenu mnaitumiaje kama fursa ili kuweza kupata matokeo, ili mradi tu watu wasije wakapata hofu kwa namna moja ama nyingine?
Swali jingine imeisha eh?
Ahmed, samahani kidogo.
La tatu hilo eh?
Mimi nitaka hapa niongeze tu kwa watu wa Azania, nilisahau kidogo.
Ndio.
Kwanza mimi naipongeza Azania Benki kuweza kuunga mkono hizi juhudi, kwa sababu kama ulivyosema kwa wana budget ya kuelekea Zanzibar, lakini Azania Benki wameonyesha jitihada na kuunga mkono hizi nafasi kwenda huko.
Ya.
Je, Azania Benki mna mikakati gani katika kujitokeza kabisa katika kuisapoti Simba moja kwa moja siku za usoni? Lakini pia katika kuelekea mchezo huu, Azania Benki, ipi mipango yenu katika kuwasajili wapenzi wa Simba kuwa wateja wenu? Lakini pia ilikuwa inafikirika kuwa kwamba Azania Benki ni benki ya matajiri, ukitaka kujiunga ni kiasi kikubwa cha fedha. Je, lipoje ili pengine?
Sawa. Ehe. La mwisho eh?
Nilikuwa napenda kujua wananchi, ili washirikishwe wana Simba ambao wana kiu kubwa sana huko mtaani ya kushirikiana na uongozi kuhakikisha vijana wao, timu yao inashinda kombe, hasa kwenye swala la bonus. Kuwashirikisha wananchi. Sasa tuna Azania Bank. Naweza kusaidia hapo kidogo.
Wananchi hatuwezi kuwashirikisha.
Sio wananchi hao.
Sio wananchi hao unaowasema wewe,
Sababu hii shule haiwahusu.
sio wananchi hao.
Ah, sio wananchi hao.
Kwenye timu yao hasa.
Situchanganyie makande na pilau. Alithabit anauliza kurudishiwa fedha. Kwenye watu 16,000 walionunua, ukisema ukusanye maoni utapata maoni tofauti. Kuna atakaye kuambia bana, mimi ndo nishatoa hiyo kwa ajili ya klabu yangu, potelea pote. Kuna mwingine atakwambia nirudishie hela yangu. Kuna mwingine atakwambia hiyo mechi mimi tasubiri mechi nyingine. Maoni yatakuwa mengi, na maoni yakishakuwa mengi utashindwa kufanya maamuzi kama mtawala. Kwa hiyo maamuzi ambayo yamechukuliwa ni maamuzi ya kiuongozi ambayo yanaweza yasikufurahishe leo, lakini yakakufurahisha muda ukifika. Itakapofika Simba Day, viingilio vimetangazwa, alafu ukakumbuka ya kwamba una tiketi yako ya VIPB, utakuwa unakenua mwenyewe chumbani. Kwa hiyo hayo ni maamuzi ya kiutawala. Tusingeweza kuanza kukusanya maoni watu wanataka nini ama watu wanafikiria nini. Sisi kama watu wenye dhamana ya kuiongoza Simba tumekaa tukafikiria na tukafanya maamuzi yaliyokuwa sahihi kwa maslahi ya wanasimba. Lakini kitu muhimu ni kwamba fedha ya mtu haitapotea hata shilingi moja. Na ndio maana mwanzo nikasema jasho la mtu haliliwi. Fedha ya mtu haitapotea, kila mtu fedha yake ataitumia muda sahihi ukifika. Muda huu imeshashindikana. Na kwa sasa wanasimba, wala tusiwaze kuhusu fedha. Hata kama fedha yako ilikuwa ni ya ngama na umetoa hiyo hiyo mchagoni, lakini achana na kuifikiria hiyo fedha kabisa. Tufikirie ubingwa wa Afrika. Jambo kubwa lenye maana lenye thamani kwetu sisi wana Simba hivi sasa ni ubingwa wa Afrika. 30,000 yako, 30,000 yako, 20 yako ama 7,000 yako au 250,000 yako utaisahau tarehe 25 saa 12:30. Motsepe yupo katikati ya uwanja wa Amani anamkabidhi Mohamed Hussein Tshabalala kombe la Afrika. Utasahau kama walitoa shilingi 30,000 alafu imewekwa pending. Kwa hiyo fikra zetu wana Simba ni ubingwa wa Afrika. Kuhamishwa uwanja, anauliza inawezekana ni figisu. Kwenye level ya kiutawala hatuwezi kusema ni figisu. Tunasema ya kwamba CAF wamefanya maamuzi yaliyokuwa sahihi kwa upande wao kwa maslahi ya mpira, kuhamisha uwanja kutoa Benjamin Mkapa na kwenda uwanja wa Amani. Na lazima tufahamu ya kwamba katika kitu ambacho CAF wanapigania zaidi ni mwamko wa mashabiki kuingia uwanjani. Kwa hiyo CAF wangependa sana mechi ichezwe katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu wangepata uhalisia ya kile ambacho wanakitaka. Nitakwambia mfano mzuri tu. Mechi ya Pyramids na Mamelodi Sundowns pale Afrika Kusini, kuna uwezekano mkubwa mashabiki wakaingia bure wa Mamelodi kwa sababu hakuna, hiyo timu haina mashabiki. Mechi hiyo ya Pyramids na Mamelodi pale Misri, kuna uwezekano mkubwa mashabiki wakaingia wachache ama wakaingia bure kwa sababu hiyo timu haina mashabiki pale Misri. Lakini kwa Simba Sports Club mashabiki 60,000 unawapata vizuri Benjamin Mkapa. Kwa hiyo CAF ingekuwa sio swala la standard walioiweka, hii mechi ingechezwa Benjamin Mkapa kwa sababu ile crowd ya watu 60,000 ina thamani kubwa mno kwao. Wanapokwenda kuiuza ligi ya Afrika kwa wadhamini, wanapeleka mechi ile, wanapeleka picha za majukwaa ya Benjamin Mkapa na kuambia kwamba ligi yetu ama mashindano yetu yana thamani kubwa na hawa ni watu, mdhamini anaweka fedha. Kwa hiyo CAF hawezi kuwa wamefanya figisu eti za makusudi kutupeleka uwanja wa Amani ambao unaingiza mashabiki wachache mara tatu ya Benjamin Mkapa. Ni kitu ambacho sisi Tunaamini hakiwezekani. Na kama wanavyosema, kama kuna Mtanzania amefanya figisu, hakuna Mtanzania yoyote anaweza aka influence maamuzi ya CAF ya kuitoa Simba Benjamin Mkapa na kuipeleka uwanja wa Amani. Hawa wengine wanajilambagula tu, lakini hawahusiki chochote, na tunafahamu ya kwamba wamefurahi Simba kwenda kucheza uwanja wa Amani, wakiamini ya kwamba sisi tunashinda kwa sababu ya nguvu ya Benjamin Mkapa. Wanasahau kama sisi tunashinda kwa ubora wetu, na ndio maana tumeshinda Tunisia, tumepata sare Libya, tumepata sare Angola. Hakukuwa na Benjamin Mkapa huko na bado Simba tukafanya vizuri. Hata uwanja wa Amani tunakwenda kufanya vizuri na hawataamini macho yao.